Kumtrain Joti kuna changamoto gani? Because it doesn't look like a person who can actually go at the gym and do the training. It doesn't look like that. And mostly inamwona anachekesha, is a bit serious. So I'm like, I don't know in person, uwe kama trainer unavyomtrain Joti, ni changamoto gani unakutana nazo?
Unajua wakati namtrain Joti huwaga na watrain na watu wengine.
Okay.
Sasa changamoto kubwa ninayoipata sio kwa mimi kumtrain Joti, ni kwa wale watu ambao wanafanya mazoezi na pamoja na Joti.
Na Joti. All right.
Kwa sababu Joti ni mchekeshaji ambaye unaweza ukamwangalia tu ukacheka.
Kabisa.
Sijui unanielewa hivyo?
I understand perfectly.
Lakini pia ni mtu ambaye yuko humble kwa kila mtu. Yaani ukiwa una join naye mazoezi, yani hata ukija siku hauko vizuri, lazima atakuuliza shida nini.
Okay.
Lakini sasa changamoto sio kukuuliza, ni namna anavyokuuliza. Wengine wanaosikiliza ni lazima vicheko.
Okay.
Ni mtu fulani ambaye
Anachekesha.
anachekesha sana.
Mi ni shabiki mkubwa sana wa Joti. Na wanaocheka wanacheka kwa muda gani akiwepo? Au kuna kipindi anakuwa serious?
Kuna kipindi anakuwa serious. Unajua anaangalia muda. Kuna muda fulani wa mapumziko. Unajua mazoezi sio vita. Kuna wakati mnafanya mazoezi, lakini kuna wakati mnatulia. Mnavyotulia pale ndo mnapata wasaa sasa wa kujuana, kufahamiana, kuzungumza hapa na pale. Kwa sababu sehemu yoyote yenye watu wengi huwaga kuna vitu vingi pia vinatokea.
Kwa hiyo ni Joti, San Bakora na nani mwingine ambaye ni celebrity?
Lakini celebrity mwingine ambaye niisha train naye ni Kitale.
Ah, Kitale Teja.
Kitale Teja.
Okay.
Lakini ukimkuta kwenye mazoezi ni mtu mwingine kabisa.
Na amebadilika, amekonda, sasa kapungua mwili.
Sana. Sana.
Ni lazima gym trainer awe na six pack.
Ni muhimu, sio lazima lakini ni muhimu kwa sababu nasema sio lazima kwa sababu mazoezi kila mmoja ana target yake kwenye mazoezi.
Kweli.
Kimfano kama ukiangalia mimi sina mwili mkubwa, sio bouncer, si unaniona?
Uko normal tu.
Niko normal, lakini kabla ya hapa nishakuwa na mwili mkubwa, nishakuwa na muscles kubwa sana, nishakuwa bouncer tuseme.
Kweli.
Lakini nikaja nikaamua kupunguza ule mwili ambao nilikuwa nao.
Na uliukata vipi?
Niliacha kufanya weightlifting.
Oh, weightlifting inaongeza.
Yeah. Inaongeza.
Okay.
Kwa hiyo niliacha kufanya weightlifting nikadili sana na cardio. Na ndo kwa sasa nadili sana na cardio kwa sababu mimi nadhani kazi ninayofanya nikidili sana na cardio nasaidia watu wengi sana kuliko nikidili na weightlifting.
Okay.
Kwa sababu wenye matatizo ya maradhi ambayo hayaambukiziki ni wengi. Na yale maradhi tiba yake ni cardio.
Lavidavi.